Naam, mpendwa msikilizaji, habari za asubuhi. Ninaamini umeamka salama kabisa na tunaendelea kuwa pamoja katika kipindi chetu cha Gemu la Pesa. Katika segment hii basi kumbuka, ninaamini kabisa kwa wale ambao tumeweza kuendelea kufuatilia somo hili, utagundua kwamba mpaka tulipokuwa tumefikia ni kuweza kutazama sehemu au pande kubwa nne zinazounda ulimwengu wa biashara. Pande kubwa nne zinazounda ulimwengu wa biashara. Bila shaka kwa wewe ambaye utakuwa ukufanikiwa kuweza kusikiliza somo letu lililorushwa siku ya mwisho wakati uliopita, unaweza ukawa unajiuliza swali ni pande gani? Basi usipate shaka, kwa sababu ndizo pande ambazo ninaendelea kuzielezea. Ni kuazime tu masikio yako uweze kunisikiliza kwa makini katika segment yetu ya leo ya kipindi cha Gemu la Pesa. Pande kubwa nne zinazounda ulimwengu wa biashara niliweza kuzizungumzia kwa kifupi kama ajibiwe. Ajibiwe. Ukishika hivyo itakuwa ni rahisi sana kwako kuweza kukumbuka, ambapo tuliweza kuona A inasimama kama ajiriwa. A inasimama kama ajiriwa. Kwa hiyo upande wa kwanza, sehemu ya kwanza ya ulimwengu wa biashara ni wale ambao ni waajiriwa. Alafu B, okay, twende kwenye G. G inasimama kama jiajiri. G inasimama kama jiajiri. Kwa hiyo hii ni upande ambao unaundwa na wale watu ambao wamejiajiri katika ulimwengu wa biashara. Kwa hiyo kuna waajiriwa alafu kuna waliojiajiri. Tunakuja upande wa tatu. Upande wa tatu unaundwa na B, ambayo hii inaundwa na biashara. Kwa hiyo sehemu ya tatu ya wale wanaounda ulimwengu wa biashara ni wale ambao ni wafanya biashara. Na tunakuja upande wa nne. Upande wa nne unaundwa na we. Hii ni wekeza, yani wawekezaji. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji, hivyo ndivyo tunavyopata kirefu cha sentensi, kirefu cha neno ambalo mimi nimependa kuliita ajibiwe, yani ajiriwa, jiajiri, biashara na wekeza. Hizo ni sehemu kubwa nne au pande kubwa nne zinazounda ulimwengu wa biashara. Kwa nini tunazungumzia pande kubwa nne? Kwa sababu watu wamekuwa wakichanganya mafaili. Watu wamekuwa wakichanganya mafaili. Mtu ni mwajiriwa anadhani kwamba amejiajiri, na mtu mwingine unakuta ni mtu aliyejiajiri lakini anajiita ni mfanyabiashara. Sasa watu wamekuwa wakichanganya mafaili namna hiyo kutokana na kuweza kukosa elimu. Na miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa vikifanya watu washindwe kufanikiwa katika swala zima la ulimwengu wa biashara ni kushindwa kujua kwamba ulimwengu wa biashara unaundwa na pande kubwa hizo nne. Kwa hiyo katika masomo ambayo tutakuwa tukiendelea nayo katika segment hii na kuendelea, tutakuwa tukiweza kutazama kwa undani, tutakuwa tukitazama kwa kina tofauti kati ya pande kubwa hizo nne. Hizi pande kubwa nne tukizigawanya nazo zinaunda makundi makubwa mawili. Kundi la kwanza ni aji, yaani wale ambao wameajiriwa na waliojiajiri, na hao wanaunda upande wa kwanza wa ulimwengu wa biashara. Kundi la pili linaundwa na wafanyabiashara na wawekezaji, wanaunda upande wa pili.
Kwa hiyo kutoka kwenye pande nne tunaweza tukazigawanya tena tukapata pande kubwa mbili. Kwa nini? Tabia ya waajiriwa na watu waliojiajiri zinaendana kama vile tabia ya mfanyabiashara na yule ambaye anafanya kazi ya uwekezaji. Sasa tutakuwa tukiangalia tofauti kati ya mwajiriwa, mtu aliyejiajiri, dhidi ya wale ambao ni wafanyabiashara na wale ambao wanafanya uwekezaji. Kwa nini baadhi huwa wanazunguka kwenye kipengele kimoja tu, kwenye sehemu moja tu? Yaani anakuwa ni mwajiriwa, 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 akiwa anaishia tu na njozi ya kwamba nitakuja kuwa mfanyabiashara, ila hawi mfanyabiashara. Kwa nini inakuwa ni hivyo? Kwa nini watu anaendelea kudunda tu kwenye mwajiriwa na kushindwa kuwa mfanyabiashara bila kujijua? Sasa kupitia masomo haya tunayoendelea nayo utaweza kujua ni wapi ambapo upo leo na ni wapi ambapo unataka kuweza kuwepo, aidha mwaka ujao au miaka 5 ijayo au miaka 10 ijayo. Inawezekana leo ni mwajiriwa lakini unataka kuwa mfanyabiashara. Ni mambo gani unayotakiwa kuweza kuyazingatia ili uweze kufiti katika upande wa pili? Kwa hiyo kipengele cha kwanza tutaangalia tofauti hizo kubwa. Kipengele cha pili, sehemu ya pili katika masomo tunayoendelea nayo tutaweza kuangalia jambo la muhimu. Ni mabadiliko gani binafsi unayopaswa kuweza kuyafanya ili uweze kuhama kutoka sehemu moja ya yule anayeunda ulimwengu wa biashara na kwenda sehemu ya pili. Kwa nini ninazungumza mabadiliko? Kuwa sehemu kubwa tofauti nne za ulimwengu wa biashara kunahitaji mtu aweze kuwa na mfumo wa akili ambao ni tofauti. Yaani sio kuhusiana tu na kile ambacho unachotakiwa kuweza kukifanya, lakini inahusiana vile vile ni unataka kuwa nani? Wewe wataka uweze kuwa nani? Yawezekana leo ni mwajiriwa. Sasa sio kuhusu tu na kile, sio kuhusiana tu na kile ambacho unakifanya, kwa sababu watu wote, makundi yote makubwa manne, yani mwajiriwa na aliyejiajiri, wote wanafanya kazi, na mfanyabiashara na mwekezaji wote wanafanya kazi, lakini namna wanavyofanya kazi ni tofauti. Namna anavyofanya kazi mwajiriwa na aliyejiajiri ni tofauti na namna anavyofanya kazi mfanyabiashara na yule mwekezaji. Kwa hiyo vile unavyotaka kuwa wewe, ni lazima uweze kujua ni sifa gani unapaswa kuweza kuwa nazo. Je, wewe unataka kuwa mfanyabiashara lakini una sifa za kuajiriwa? Ni sifa gani? Unatakiwa uweze kubadilika vipi ili ufae kuwa mfanyabiashara? Na ndio maana watu wengi sana leo anaanza kufanya biashara, haijakaa mwaka mmoja, haijakaa miezi kadhaa, biashara imeanguka. Kwa nini? Ana akili ya mwajiriwa, anataka kuwa mfanyabiashara. Nilizungumza katika siku za nyuma kwamba pande kubwa hizi nne ni sawa na nchi kubwa nne tofauti. Kila nchi ina tabia yake. Nchi ya waajiriwa, waajiriwa wana lugha yao, watu waliojiajiri wana lugha yao, wafanyabiashara wana lugha yao, wawekezaji wana lugha yao. Kwa hiyo ili kuweza kufika kwenye nchi nyingine ni lazima uweze kujua nchi ninayoenda ya wafanyabiashara wanazungumza lugha gani, akili zao zikoje, utendaji kazi wao ukoje. Kwa sababu nimekueleza, sio kile tu unachotaka kufanya, sio kile tu unachotaka kufanya, lakini unataka kuwa nani, inabadilisha namna ambavyo unatekeleza mambo. Kama unataka kuwa mwekezaji, mwekezaji anavyofanya mambo ni tofauti na mwajiriwa anavyofanya mambo. Jambo la msingi ambalo unapaswa kuweza kujua asubuhi ya leo, mpendwa msikilizaji, ili kuweza kuhama Kutoka sehemu moja, yani ya mwajiriwa, kwenda upande wa pili, yani wa mfanyabiashara, unatakiwa uweze kuwa na ujuzi wa elimu ya fedha. Ndio, ujuzi wa elimu ya fedha. Kwa upande wa kwanza, kumbuka pande nne nilizigawanya tena sehemu mbili, kwamba upande wa waajiriwa na waliojiajiri kwa sehemu fulani wanaendana endana. Sasa upande wa waajiriwa na waliojiajiri, ujuzi wa elimu ya fedha unahitajika kidogo sana. Lakini upande wa wafanyabiashara na wawekezaji, ujuzi wa elimu ya fedha unahitajika kwa hali ya juu sana, kwa sababu ujuzi wa elimu ya fedha ndio utakao kufanya uweze kufaa kuwa mfanyabiashara au mwekezaji. Sasa jambo jingine, waajiriwa na waliojiajiri hawawezi kudhibiti mwelekeo wa fedha zao. Hawawezi. Kwa nini? Kwa sababu hawana elimu ya fedha. Lakini wafanyabiashara na wawekezaji, ili uweze kuwa mfanyabiashara na mwekezaji, ni lazima uweze kupata ujuzi wa elimu ya fedha. Kwa nini? Kwa sababu utahitajika kudhibiti mwelekeo wa fedha zako. Sorry. Utahitajika uweze kudhibiti mwelekeo wa fedha zako. Jambo jingine la muhimu, shule tunazosoma kwa sehemu kubwa zinatuandaa kwa upande wa kwanza, yaani upande wa kuwa waajiriwa na watu ambao wamejiajiri. Shule zinatuandaa sana kuweza kuwa waajiriwa na watu ambao wamejiajiri. Lakini ili uweze kuwa mfanyabiashara na mwekezaji, inahitaji zaidi ya elimu ya shule ambayo tunaipata, yaani shule ya msingi, shule ya sekondari, pamoja na elimu tunazozipata kwenye vyuo. Ndio, wapo hata wale ambao wanasomea masuala ya biashara, lakini anatoka na elimu ya biashara akiwa na akili ya mwajiriwa, sio ya mfanyabiashara. Na ndio maana ukifuatilia wafanyabiashara wengi sio watu waliosomea elimu ya biashara ya darasani ambazo wengi wetu wanazipata. Ni watu ambao wamepata elimu ya biashara kutoka kwa wafanyabiashara, kwa sababu kusomea elimu ya biashara ni kitu cha kwanza na kuwa mfanyabiashara ni kitu cha pili. Kwa hiyo hizi pande kubwa nne, kwa kurahisisha zaidi, ni mbinu kuu nne za kuingiza kipato. Zinahitaji mifumo tofauti ya akili, mbinu tofauti za ujuzi kuhusiana na suala la fedha, elimu tofauti, yani njia za elimu, aina tofauti za watu. Ndio, ili uweze kufaa kuwa kwa mfano mfanyabiashara, ni lazima uweze kuwa aina tofauti ya mtu na yule ambaye ulikuwa mwajiriwa. Leo kama wewe ni mwajiriwa, ni mfanyakazi wa serikali, wa shirika binafsi, ni mfanyakazi, ndio upo kwenye shamba la mtu umeajiriwa, unalima kibarua. Utakapohitaji uweze kulima kwa ajili ya kuweza kufanya biashara, ni lazima ubadilike, uweze kuwa mtu tofauti na yule ambaye uko sasa. Na ndio maana wengi wanashindwa. Kwa nini? Anabadilisha namna anavyoingiza fedha bila kuweza kujibadilisha namna alivyo yeye. Sasa swali kubwa la msingi, sehemu kubwa ya kipato chako unaingizia wapi? Kupitia ajira, kupitia kujiajiri, kupitia biashara au kupitia uwekezaji? Nataka uweze kujua pesa ni ile ile, ila namna inavyoingizwa inatofautisha thamani ya hiyo pesa. Sasa inatofautisha vipi thamani ya hiyo pesa? Ndio unaweza ukashangaa, lakini thamani ya pesa yako inategemeana na namna unavyoiingiza. Asilimia kubwa fedha inayoingizwa na mwajiriwa, thamani yake inakuwa ni ndogo katika uwezo wa kusurvive, Kukabili majukumu, tofauti na fedha inayoingizwa na mfanyabiashara. Fedha inayoingizwa na mwajiriwa ina thamani ndogo katika kutekeleza mambo kadha wa kadha, tofauti na inayoingizwa na mfanyabiashara. Fedha ya mfanyabiashara inaingia katika wingi, fedha ya mwajiriwa inaingia katika udogo. Fedha ya mfanyabiashara ina uwezo wa kukabili mambo mengi na bado akabakiwa na salio la fedha. Fedha ya mwajiriwa ana uwezo wa kukabili mambo machache na akawa ameishiwa na fedha kabisa. Ni muhimu uweze kuweza kuyafahamu mambo haya. Endelea kufuatilia vipindi hivi mpendwa msikilizaji. Basi ulikuwa nami mwezeshaji wako siku ya leo Petro Tumaini. Namba yangu ya simu ni 0754 20 20 21.